Nimefuatilia sana huu mchakato, na ukifuatilia huu mchakato utagundua kati ya wale watu ambao walienda kufungua lile shauri pale mahakamani wote ni miangu miangu.
Ukimaanisha nini kusema miangu miangu?
Miangu miangu, yani ni watu hali zao zinafanana za kwangu. Kufungua lile shauri linahitaji pesa. Hivyo umesha kujiuliza ni nani amewasaidia wale mabwana katika mchakato mzima wa kufungua ile kesi mpaka kutokea hukumu?
Binafsi wewe unawatambua?
Na, mimi simtambui, lakini nahisi kuna mtu.
Na kwa kufuatilia kwako kufungua shauri kama ile inaweza kugharimu kiasi gani?
Inaweza kugharimu hela nyingi, inaweza kafika milioni 5 na kitu. Sio jambo ndogo, kwa sababu pale kuna vitu vingi sana vimefanyika sharagabaga. Sijui unanielewa. Kitu cha kwanza, kama mahakama haiwezi kuhalalisha mawazo ya wanachama wawili kwa niaba ya wanachama zaidi ya 10,000, na lile swala ni public interest. Katika fikra zozote mtu alizokuwa nazo, ukichukulia uzito wa klabu ambayo ilikuwa inashtakiwa pale, sawa, ulikuwa una uwezo wa kujipa muda, sawa, na kuhakikisha wahusika wanapata taarifa. Sijui unanifahamu kwamba ameshtakiwa Mama Karume, ameshtakiwa Bwana Jabiri, lakini je, wewe kama sehemu ya kutoa maamuzi, rais wa ile timu ana ile taarifa? Hapo sasa hapo ni uwezo wa yule ambaye anakaa kutaka kufanya maamuzi katika jambo ambalo lina interest za watu wengi. Sijui unanifahamu ninachokisema? Lakini kwa sababu kulikuwa kuna mazingira ambayo yalikuwa yamepangwa, unaweza kuamini kwamba ile kesi inaanza mpaka inakuja kufika katika hukumu, klabu ya Yanga haina taarifa. Unaona ni kitu cha kawaida? Sio kitu cha kawaida. Mimi binafsi ukiniuliza, pale kuna mtu yuko nyuma ana finance lile tukio, na ni kwa sababu tu ya ubinafsi wake.
Ikibainika huyo mtu anatokea hapa klabuni kwenu,
Ndio. Ikibainika sasa mtu anatoka hapa klabuni ni kama ni mwanachama, sasa ni lazima rais katika mkutano mkuu aliaddress hiyo kwa wanachama na atoe mawazo yake na wanachama waamue kubariki. Si umenifahamu? Lakini mimi hisia zangu zinanipa huyo mwanachama anaweza akawa yuko sehemu fulani. Sawa? Anafanya hivyo vitu, yuko sehemu fulani. Na ile sehemu Yanga ikiamua kumfuatilia huyu, itajua yuko sehemu gani. Sawa? Na ikishajua inaweza kuamua kuchukua hatua gani. Lakini mimi siamini Magoma huyu anaweza kwenda kufungua kesi pale akalipa sijui nini akalipa. Sio kweli.
yaani Magoma hana milioni 5.
Wewe shehe, mimi nakwambia Magoma ni kama mimi miangu miangu. Yaani hiyo haina haja wewe hata kuifanyia siasa. Hiyo haina haja hata kufanya siasa. Watu wote wanajua hali ya Magoma. Hana uwezo huo wa kufungua hizo kesi na kuanza kulipa hivyo vitu vyote, hakuna. Hana huo uwezo.
Asante sana. Nafikiri unaona kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kesi ambayo Young Africans wamehukumiwa ama wameshutumiwa kwamba uongozi haujulikani, na hayo ni mafupi kwa kile ambacho kimeongelewa kwanza kwenye mkutano pamoja na msemaji na
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.